Nomba. Haya, mimi nataka kuwa olwokhwali nesiama shelangwa UDF, mambo haikufanyika vile inavyotakikana. Mabunyole ino kwa mara kulema sikali mbwonomba
Basi tuko na civil society, muko wapi? Wapigie makofi tafadhali. Leaders, muko wapi? Thank you very much, wapigie makofi. Business community, muko
toka county. So popote ulipo tafadhali mtasimama. Sikuliko abakambi tawe, sikuliko ANC tawe, sikuliko MCC icha kuba nechakira khola sina okhwimwingwa khura bana bataru Vihiga County tawe. Kulinenda Banyole abaloko.
and other guests, I'll carry out a very brief introduction of the people who are. Pigie makofi tafadhali. Tuko na people with disabilities ni wa pia tuko na other youths. Wakati huu ningependa kumuita makofi tafadhali. Yeye atapeana brief
Nikatoa wazo ya kwamba sikira ANC rakhumbalikhe Bunyole ino sikhwicha khurumikira structure ya nimbola mbwo abandu be Rwanda mulome n'abasiani benywe n'abakhaye benywe ekura we nyakhurumikira che example nyimbikiti ekura we abanyole fwesi wali syali sya masina omwana wenywe amayi naye nasinjira abalokoli bakingire chielfu 25 bakholele sina bamuwe Mudavadi wakosa nomba Banyole ni.
C N C Tana. Asante, asante, thank you very much. Wapigie makofi tafadhali. Asante sana, asante sana. Basi sasa.
Ambalo nataka nifafanue hapa, kwa sababu watu wanafikiri ama wanatafsiri kwa njia isiyofaa. Ikiwa tunataka tushinde uchaguzi mchana asubuhi na usiwe uchaguzi wa kubishwa, ni lazima kama opposition tuungane. Na nikisema tuungane, mimi sisemi naenda kuingia CORD. Mimi nataka tufahamu kwamba tunaweza unga muungano maalum ama National Super Alliance, na huu uwe muungano ambao utajumuisha hata kama ni trade unions kama KUPPET ama kama KNUT ama COTU, wawe one of the people working for National Super Alliance. Tunaweza chukua civil society, tunaweza chukua viongozi wa kidini wawe part of the National Super Alliance. Kwa hivyo National Super Alliance sio tu vyama vya kisiasa pekee. It is bigger than political parties. Hapo ndio sisi tunataka tufafanue ili tuwe na movement ambayo italeta msisimko wa kisiasa mpaka watu wa Jubilee washangae ni nini imefanyika. Hiyo ndio message mimi nataka tuende nayo kule mashinani. Watu wasijaribu kubadilisha. Tunataka a serious movement. Na mimi lengo langu ni kujaribu kuweka hiyo movement pamoja, na Mungu akinijalia nibebe bendera ya hiyo movement. Kwa hivyo tukizungumzia sasa, ningependa viongozi wetu wapanue fikira zao pahali popote walipo, kwa sababu Mundu Murusha amekuwa very weak kwa propaganda, very weak kwa propaganda. Museveni analeta propaganda, Muluya anakimbia nayo. Munyoro analeta propaganda, Muluya agoma. Mkalenjin analeta propaganda, Muluya agoma. Na hivi Muluya propaganda yutulizane ile na sisi tuige hata wale wengine vile wanafanya. Nikiwauliza nyinyi hapa, kwa ulimwengu huu, dunia hii, ni kampuni gani inatengeneza hizi soda? Inaitwa nini?
Ni ile tu inatengeneza Coca-Cola, inatengeneza Fanta, inatengeneza Sprite, Stoney. Si ni kampuni inaitwa Coca-Cola? Lakini soda yao kuu ni gani? Soda yao kuu ni gani? Sasa nyinyi abantu barusha, munyi bandu barusha, Coca-Cola yabasebe ni Uhuru, Coca-Cola yabatende bitu Banyoro ni Raila, Coca-Cola y'Abakalenjin ni Ruto, Coca-Cola ya Bakamba ni Kalonzo. Na munyi Coca-Cola yinyi munyi bandu barusha ni bwana. Muhulamana gena. Kwa sababu msipofanya branding ya kiongozi wenu, mtakora branding ya kiongozi wenu, watu watakuja hapa hawatanunua brand yenu, mtazidi kununua brand ya wale wengine. Mnanunua brand ya Raila, mnanunua brand ya Uhuru, mnaenda kununua brand ya Ruto, mnaenda kununua brand ya Kalonzo. Na hawa hawanunui yenu kwa sababu nyinyi hamtaki kuunda yenu. Ni lazima muunde brand, ndio hiyo brand ndio itauzika kwengine. Na ndio hiyo tunasema Super Alliance. Nadhani nimesema haya kwa viongozi, opinion leaders, opinion shapers. Na jana nilikuwa Nairobi na viongozi 600 walimu, 600 teachers kutoka mashule zote za Nairobi ambao wanafundisha kule Nairobi County. Wameunda Mulembe Teachers Association, wanataka wawe na sako ya kuwasaidia. Tumekubaliana mimi nitakuwa member ya hiyo sako ya walimu wa huko kutoka Mulembe Nation, na hao wote 600 wamesema wataniunga mkono. Na influence ya mwalimu ni maradufu, sio kitu chache, sio kitu cha kupuuza. Kwa hivyo mimi nataka tusimame na nyinyi.
Wakenya wote wanasema mtu yule anaweza unganisha Wakenya wote. Mtu yule anaweza kujenga uchumi wa Kenya vile imeharibiwa na Jubilee, irudishe Wakenya wako chini waende juu na wale wako juu waende juu zaidi. Mtu yule anaweza tengeneza elimu ya Wakenya iende juu. Mtu yule atajali vijana, kazi ya vijana. Najua wako wengi pale hawana kazi. Mtu mwenye atajali wapatie kazi. Mtu mwenye atapatia mama biashara na vitu zingine. Mtu mwenye atafanya kilimo iende juu ni Musalia Mudavadi. Tulikuwa Kwale, tulikuwa Kilifi, tulikuwa wapi, wamesema mtu anatafuta ni nani? Musalia